Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, uhyikum bitahiyya almubaraka min indillahi jalla jalal, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Maashira sada, bado tukiendelea na kumi letu la awali min ayami Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutambue yafuatayo. Rajabun shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Shaaban shahri, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi, yani mwezi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadhan shahru ummati, ama Ramadhan ndo mwezi wa ummati wake Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Ama hakika huu ni mwezi wetu. Allah ndani ya Suratu Tauba anasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Idadi na hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Katika miezi 12, minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu ndani yake tunapata Shawwal, tunapata Muharram, tunapata Dhulqaada. Mitatu imeongozana na wa mwisho umejitenga, nao ni mwezi wa Rajab. Hii miezi hii ni miezi miheshimiwa, ni miezi mitukufu, ni miezi ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani kheri nyingi zinazopatikana katika mawasimu alkhairati kama hayo. Esh maana dhulma? Maana ya dhulma ni kukiweka kitu si pahala pake, na dhulma inakusanyika au inagawanyika ila thalathati aqsam, katika vigawanyo vitatu. Dhulma ya mwanzo ni mtu kumdhulumu Mwenyezi Mungu, akamuasi Mwenyezi Mungu, na wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe kaikataa dhulma katika nafsi yake. Anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeikataza dhulma juu ya nafsi yangu mimi. Wajala bainakum muharraman, na nikaifanya kati yenu nyinyi ni yenye kuwa katazo. Fala tadhalamu, msisubutu kudhulumiana. Dhulma kama hizo kwa Mwenyezi Mungu, kama vile kufanya mambo ya ushirikina, mambo ya shirki, kuacha tauhid. Luqman al-Hakim kwa hikma zote akasifiwa, kamera za Qur'ani zilimnasa akiwa anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Kabisa kabisa mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ni dhulma kubwa. Ama dhulma ya pili ni mtu kuidhulumu nafsi yake, kuingiza katika maasia. Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam Alitakiwa kufanya madhambi ya kuidhulumu nafsi yake na mke wa bosi wake. Nabii Allah Yusuf aliambiwa na Sayyida Zulaikha, hai talak. Maana ya hi talak au hai talak, nimejiandaa kwa ajili yako. Mwanamke aliyokuwa akimwambia Sayyidina Yusuf alikuwa dhata mansibin wa jamal, alikuwa ni mzuri, alikuwa mke wa mtu mzuri, mandhari yenyewe mazuri, amevaa nguo khafaf, night dress, nguo inaitwa sex, inamuita mtu kumpa utamanifu, alafu anakuambia hai talak. Mwanamke akikwambia hi talak, nimejiandaa kwa ajili yako, basi bila shaka kishaoga, bila shaka ashajipulizia ajmal al-atur, nywele zake kashazinyoosha vizuri, kashazipiga pasi, kashapaka rangi, kashavaa zile nguo tatanishi tatanishi. Nabii Yusuf akamwambia hai talak. Jambo la mwanzo alisema maadha Allah, qala maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu jalla jalal, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Mamangu, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu innahu rabbi, hakika yeye mumeo, rabbi ndo mlezi wangu mimi, ndiyo bosi wangu mimi. Ahsana mathwaya, ahsana mathwaya, amenipa makazi mazuri, nyumba nzuri, kibarua kizuri, alafu leo mimi nikose fadhila namna kama hii, nimzinie mke wake, na mtu ananipa na mshahara, ananipa na nguo nzuri na chakula, nakaa katika nyumba nzuri kama hii, siwezi kufanya hivyo kwa sababu innahu la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi. Aliogopa kuidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo dhulma ya pili ni mtu nafsi yake kuitokomeza katika maasia. Ama dhulma ya tatu ni mtu kumdhulumu ndugu yake, na leo ndio imekuwa maisha, mnyonge anadhulumiwa, mnyonge anadhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao huwa hayarudi nyuma. Imamun adil, kiongozi aliokuwa amesimama sawasawa kwenye uongozi wake, yani ukipewa uongozi ukawa unatenda haki, basi dua zako wewe ni makubuli. Uwe waziri, uwe raisi, uwe mbunge, uwe sijui mjumbe, uwe kiongozi hata wa nyumba yako, ukiwa na uadilifu, hata uwe kiongozi wa kuoa wake wengi, una wake watatu, wake wawili, wake wanne, amali itakayokusababisha wewe dua zako zisiwe na pazia, kuwa na uadilifu, kuwa na usawa kati ya watu wako unaowatawala. Wallahi tuna njia nyingi sisi za kufungua mambo yetu, lakini mke huyu ana zamu, huyu hana zamu, huyu unampa tabasamu lote, huyu unamuongelea kwa karaha, huwezi kujibiwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha alfalah, mafanikio, na Uislamu wote ni mafanikio. Watu wakiitwa katika Uislamu waambiwa kulu la ilaha illallah tuflihu, semeni la ilaha illallah mfanikiwe. Nyie mliosema mshafanikiwa, ina maana bado yale mafanikio hakiki hamjafuata sawa. Lakini pia kad aflaha almu'minuna, Allah asema waumini wamefanikiwa. Ina maana ile kuwa muumini, kwa sababu kuna mambo ukiyafanya utafanikiwa. Wamefanikiwa, itashangaa mtu si muumini afanikiwe, wewe muumini usifanikiwe. Lakini pia tukiitwa katika sala mbele, hayya ala sala afu hayya ala alfalah, njooni kwenye mafanikio, kwa sababu ndani ya sala, ndani ya dini kuna mafanikio. Miongoni mwa mafanikio ya mwanzo ni haya, imamun adilun. Na hizi ni instruction, hizi ni sheria ambazo zinapatikana, tumebainishiwa katika Ramadhani katika aya ambazo za mbele. Anasema Sayyidina Adam alayhi wala nabiyina salatu wasalam, alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, qulna hbitu minha jamia, tokeni hapa peponi nyote, we na mkeo. Fa imma yatiyannakum minni huda, mimi nitakuleteni huda, nitakuleteni uongofu, nitakuleteni Uislamu. Faman tabia hudai, atakayefuata uongofu huo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, Hatakuwa na hofu siku akitolewa roho kwenda akhera, wala hatahuzunika, huku ataacha mambo yote ya kusuta. Sasa ndani ya aya za Ramadhani yasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi. Unaona ule huda umerudi, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Huda ni instruction, ni sheria, ni irshadati, ni muongozo, hidayati hizi. Sasa miongoni mwa watu watatu ambao dua zao hazirudi nyuma, imamu na adili, kiongozi mwadilifu. Kiongozi akiwa mwadilifu, dua yake haina pazia. Mtu wa pili as-saimu hatta yafturu, mtu ambaye yuko ndani ya saumu, hasa saumu hii tuliokuwa nayo leo ya Ramadhani, sio chungu cha tano hiki. Basi huyu hapa mtu ambaye amefunga saumu yake hairudi. Lakini mtu wa tatu ambaye dua zake hazirudi nyuma, anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghif bid'awati almadhlum, jiweke mbali na dua ya mtu aliodhulumiwa, kwa sababu kati ya yeye na Mungu hakuna hijab. Mtu aliodhulumiwa bila kujalisha ni dini gani, akinyanyua mikono dua kama ile, yurfau ila alghamam, inanyanyuliwa mpaka mbinguni, wa yuftah abwabi samaa, na inafunguliwa milango ya mbingu. Kisha Mwenyezi Mungu anakuja kuiona dua kama ile, akitangaza biizzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, kwa heshima yangu na utukufu wangu nitakunusuru japo baada ya muda, japo baada ya muda mtu atapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhulma ya tatu ni maisha ya kudhulumu mwingine, na sisi tunaambia fattaqu dhulma, tuogope dhulma zote hizo, fa inna dhulma dhulmatu yawm alqiyama, itakuwa ni kiza kizito siku ya Kiyama. Na mahma kana fa inna dhulma la yadumu, dhulma haidumu, wa indama damara, na ukiona kama ndo imeishi ndo inakupoteza. Bali kuna mtu mwingine, mbona nimedhulumu sioni chochote. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, au sidhani Mwenyezi Mungu eti anaghafilika na dua ya aliyodhulumiwa. La, Mwenyezi Mungu haghafiliki nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Sura Tauba, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hasa dhulma ni mbaya, lakini ni mbaya zaidi ikitendwa katika ile miezi mitukufu. Kuna miezi mingine si mitukufu kwa orodha ile iliyotajwa katika ile miezi minne iliyoitaja, lakini imepata utukufu kwa sababu ya matukufu yake mengi, miongoni mwayo mwezi wa Shaaban. Na hivi sasa tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu sasa umekuwa mtukufu zaidi kuliko ile yote. Faddala Allahu Ramadhana ala sairi shuhur, Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani ameufadhilisha kuliko miezi mingi yote. Na mpaka mwezi wa Ramadhani una fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila ze, ukisali ile sunna tu unaandikiwa fakaannama adda faridha, umesali sala ya faradhi. Na ukisali sala ya faradhi umetekeleza fakaannama adda 70 faridha. Utafikiri mtu alofanya hivyo ametekeleza faradhi 70 kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tupitie kitabu chetu cha Bulughul Maram katika kitabu Siyam, milango yake ya awali awali kuna masala ya mwezi, lakini haya tuyawache kwa sababu yashapita wakati wake. Tukikaribia kufungulia tutakuja kuyasoma. Wan Hafsata ummi almu'minin radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Masaili ya saumu leo, hadithi ya mama yetu mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, binti Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, mama Hafsa anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, qala, Mtume amesema. Tumsikilizeni Mtume anasema, man lam yubayyiti siyama qabla alfajri fala siyama lahu, rawahu al-khamsatu wa mala at-Tirmidhi wan-Nasa'i ila tarjihi waqfihi wa sahahu marfu'a Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa Ad-Daraqutni, yani la siyama liman lam yafridhu min al-layl. Hana saumu Yule ambaye tokea jana hakujinuiza kufunga. Saumu ya sunna waweza ukaamka asubuhi, jamani, kuna chochote cha kukila hapa? Na Mtume kishawahi kufanya hivyo? Hamna. Basi nimefunga. Lakini hii lazima ulale na nia yake kutokea usiku. Masala mengine muhimu, wa an Sahl bin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Sahl bin Sa'ad, Mtume yuasema, la yazalu nnasu bikhair ma ajjalu alfitra, muttafaqun alayhi. Watu wataendelea kubakia katika kheri, haitowapita kheri hii, lakini kama watafanya haraka kupata futari. Kwa hiyo walaisa min albirri, si kheri mtu kuchelewa kufungua na mwadhini ushafika na muda ushafika. Make mwingine huona kama ni ushujaa, tafuturu hata baadaye, ngoja nimalize kazi. Kufutari haraka haraka, tahirik al-iftar ni katika afdalul fadhail, katika mambo mazuri na mambo supa na mambo mema. Watu wafanye haraka kufutari, watu wafanye chap chapu kwenda kufutari. Walitirmidhi, na Imamu Tirmidhi, wanafunzi wa Imam Muslim hawa, min hadithi Abi Hurairata, katika hadithi ya Sina Abu Huraira, radhi za Mungu zi juu yake, ambaye ni mpokezi wa hadithi ya 5374 ya Abu Huraira, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii marfuu yurfa ila rasulillah, Mtume anasema qala, anasemaje? Qala Allahu azza wa jal, hii ni hadithi qudus, anasema mwenyewe Allah. Allah anasema nini? Ahabbu ibadi ilayya, waja wanaopendeza kwangu mimi, wanaopendwa na Allah, ajaluhum fitra, ni wale wanaofanya haraka haraka, wana ajala kwenda kufungulia, wanakereketwa, bwana fanya haraka haraka, lete lete lete, hivyo muda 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 futari. Sio nao wapenda kula. Mungu anapenda watu hawa, lakini haimaanishi ndo hata sala ziende mbio, maana siku hizi kuna vituko, maimamu wamelazimika shekh, sura zao hizi inna atainaka na kul wallahu ahad. Siku hizo imamu akawa anasalisha bismillahir rahman, hata kusalisha wanaenda haraka, alhamdulillahi rabbil alamin arrah waladdallin, hata ile amina inaitikiwa kishikaji shikaji tu, amin, hawataki kuvuta sana. Imamu akaenda bismillahir rahmanir rahim, akaonekana kama kasahau, basi mmoja akakumbusha kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad, akakumbusha kwa haraka haraka. Kwa hiyo sala isiende mbio, iende kawaida, lakini pia inapendeza kusoma sura sahali kwa sababu watu wana njaa. Ilikuwa tufuturu kwanza afu tukasali, lakini mazingira si kwako, upo kazini, hasa hapa mjini. Mtu mmoja siku za Ramadhani kama hizi avuta takbira kama ni Allahu akbar, afikaganda kwanza bar, watu wenyewe wanasikitika kwamba da, wanaanza kusoma tajwidi bismillahir rahmanir rahim mpaka anafika wala dhalin. Wengine walinuna kuitikia, wameitikia wachache, amin. Bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la, ile sabbih tu. Mzee mmoja kauliza, huyo kisirani kapishwa na nani hapa? Na kisirani kweli yule, ni kisirani kweli. Si akabadilisha staili, bismillahir rahmanir rahim Yasin. Mzee mmoja anamwambia, Sheikh, utanikuta nimetangulia bwana ya. Nataka kuwa watu. Ule wakati wa kuftari ule unadharubu, unaweza watu wakagongana na magari. Pipi wapisha tunaenda kufuturu bwana, wapisha tu. Ndio namna hii. Na ole wako kusoma misikiti Ramadhani inajaa. Chelewa jama uswali pale mlangoni, unakatwa sala, watu wanaondoka. Nafsi zetu Allah amejalia zimeumbwa kwa tamaa ya chakula. Na ule muda kama kuadhini sasa, muadhini anasumbuliwa, shekhe, adhini muda. Ambia shekhe, leo muda bado. Muda bado, mnaadhini na dakika ngapi bwana? Basi akiadhini pale mtu alikuwa afanya haraka, adhini adhini. Basi paadhiniwa, huswaliwa.
Basi huyo mtu ataenda nyumbani kwenda kufuturu. Subhanallah. Hey, yani ukiiona hiyo iftari utashangaa, Muislamu huyu. Lumbesa, viazi, muogo, nyama, sambusa, basi maswa hii itaondoka, inaondoka hiyo. Yani chakula cha asubuhi alichokikosa kaweka, cha mchana na Mama Aisha asema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula na kushiba sana. Sasa mtu hula mpaka anakuwa hoi, unamkuta anavuta tasbihi yake pale kwenye sofa yake, yuko hoi, ashhadu an la ilaha illallah, anasikia adhana ya Isha, Allahu akbar, Allahu akbar. Siku na tarawih kule na tarawih zenyewe mbio mbio, anaangalia sana, wamewahi muda bado, wamewahi muda bado saa hizi. Lakini magharibi alikuwa akisema hivi. Na maskhara, mtu mmoja asali tarawehe kwa kushiba alivyorukua akatapika. Kwa hiyo pia usiwe unaondoka namna kama hii. Kuna faida pia kufanya diet ya namna kama hii katika mwili. Pengine darasa lijalo la pili tutakuja kuelezea faida zinazopatikana katika kufunga, na iko hadithi hiyo, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Tukikutana nayo tutakuja kuelezea katika darasa ijayo. Kwa hiyo waja wanaopendeza kwa Allah ni wale ambao wanafanya haraka kwenda kufutari. Fadhila nyingine inasema, wan Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Anas mwana wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Sayyidina Anas ibn Malik alikuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo mtawala mmoja alikuwa mkaidi mwenye kuua watu sana, huyu anaitwa Hajjaji ibn Yusuf. Alikuwa akiua watu sana. Alitaka pia kumuua Sayyidina Anas ibn Malik. Huyu alimuua mpaka Abdullah bin Umar huyo radhiallahu ta'ala anhu. Siku hiyo anamuita Sayyidina Anas, alikuwa mtu mzima. Sayyidina Anas akaja kuitwa na askari akasema, mwambieni asiniite hivyo, aje yeye kama ana shida na mimi. Baadaye wakatumwa tena wale wa askari, ambia mwambieni aje. Wale maaskari wakamwambia Sayyidina Anas, tunakurai, twende tu ukamsikilize yule bwana kwa sababu atakuua yule. Sayyidina Anas akasema, kwanza mimi ni mtu mzima na yeye ndo ana haja na mimi, itakiwa anifuate sio aniite. Lakini akaenda. Alipofika pale, kwa nini wewe nakuita afu huji? Akamwambia wewe ndo una shida, ndo itakiwa unifuate mimi. Katika mabishano yale akamwambia Sayyidina Anas bin Malik, nitakuua. Hajjaj bin Yusuf anamwambia nitakuua. Ama Sayyidina Anas akamwambia, ama kuniua Hajjaji mimi wewe huwezi kabisa, wala usisubutu kusema maneno hayo. Watu wakashangaa, na kwa hakika hajawahi kushindwapo kumuua mtu, lakini akashindwa kumuua Sayyidina Anas. Watu wakamuuliza Sayyidina Anas ibn Malik, kwa nini ameshindwa kukuua? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alinifundisha mimi dua, na mimi nilivyotoka nyumbani nilisoma dua ile kwa yakini kabisa kwamba ukikutana na mtu mbaya yote hawezi kukudhuru. Kwa hiyo Sayyidina Anas leo anatusimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu kamfahamu sana Mtume vizuri. Mwenyewe anasema nilimtumikia Mtume mundhu sughri, tokea nikiwa mdogo, akili yangu haijakuwa ina ule utoto, mara ananituma hichi, mimi naenda kucheza kwanza, nikirudi huku na. Lakini baada ya hapo hajawahi hata siku moja Mtume kuninyoshea kidole akamwambia, ya Anas, amartuka kadha, ifal kadha, wa anta fa'alta kadha, walima fa'alta kadha. Hajawahi hata siku moja kwa tabia zake Mtume akanambia, mwanangu Anas, nimekuamrisha fanya hiki, wewe umeenda kufanya vile, kwa nini umefanya vile? Na mimi nilikwambia. Hajawahi kuniambia hivi Mtume. Angalia tabia za Mtume. Na kwa sababu ni kama mtoto wake, alimuombea dua Mtume Sayyidina Anas, Mungu ampe mali nyingi na watoto wengi. Alikuwa na mali nyingi na aliacha watoto 300 duniani. Sallu ala nabi. Sasa anasema Sayyidina Anas ibn Malik qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume rehma na amani ziwe juu lake, tasaharu tasaharu, muwe na tabia ya kula daku, fa inna fi suhuri barakatan, katika kula daku ndani yake kuna baraka. Lile daku lile ndani kuna baraka. Kuna watu wengine, mi usiku kula siwezi, kula hata tende mbili tatu, kunywa hata maji. Ule muda wa daku ni muda wa kuomba dua. Mwezi wenyewe huu una mambo mengi, una mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo tule daku. Alfarqu bainana wa baina qaumi Mimman kana kablina, tofauti ya sisi na watu waliopita kabla yetu sisi ni ile ishu ya kula daku. Kwa hiyo insha Allahu kheri, darsa letu kwa leo nafikiri likome hapa. Mwenyezi Mungu akijalia kula kheri, tutaendelea tena na dondoo za darsa katika kipindi chetu kijacho. Nikutakie mfungo mwema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie saumu makabul, tufunge na afya njema na tukutoke ndani ya Ramadhani sote tukiwa maghfurina, aswadaa, asiyaa, atqiyaa, alqiyaa, auliya Allah.